Kama hakuna sema hakuna, usione haya.
Hakuna andiko imeandikwa vile unataka. Nijibu, nimejibu.
Venye nataka hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Sasa unafanya nini huko kama Ukristo si dini?
Ngoja basi nikujibu.
Sikiza, sikiza, ama sikiza, soma sikia Qur'an 3:19, mpe mwanzo, sikia. Hiyo ndio dini iliyo sawa kabisa.
Inasema bila shaka, bila shaka dini
Ndio, bila shaka hakuna wasiwasi kabisa.
3:16, 3:19.
19 Ndio,
Hata hapa na mimi anaisoma tu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo hakuna shaka, Qur'ani imeweka wazi. Kumbe hakuna andiko katika Biblia kwamba Ukristo ni dini. Unafanya nini kwa Ukristo? Mpe.
Mwalimu, ningeomba tutumie heshima, nipe muda wa dakika 5 niongee pia nataka kuongea, nikujibu.
Nipo.
Labda hapa kuna Waislamu wameingia kwa Uislamu, watu wameingia kwa Uislamu.
Hapa sio sehemu ya dibeti.
Sio
Hii sio sehemu ya dibeti. Hii ni sehemu ya mimi nimefundisha swali, mwanafunzi kama hajaelewa aniulize.
debate. Basi
Kama hajaelewa aniulize nimjibu.
hii aya umetoa
Ndio.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
gawanyika mara 73
Ndio.
nidham.
na kati ya makundi yao yote moja tu ndio itapata jana.
Ndio. Lipi?
Hakusema ni ipi.
Alisema. Wewe umetoa hadithi nafikiri sijui.
Ya, hiyo
Wewe isome vizuri hadithi, amesema maana alaihi wa ashabi.
amesema ehe.
Malizia, na ndio mimi hapa. Sasa ulikuwa unatafuta yupi?
Ndio nataka uniambie wewe ni dhehebu gani?
Ndio huyo maana alaihi wa ashabi.
Oh, kwa hivyo wao wengine wote wasichui.
Wewe ndio unasema. Wewe ndio unasema maana alaihi wa ashabi. Wewe umesema Mkristo, sawa?
Mimi ni Mkristo. Tuingie sasa kwa mada kidogo.
Subiri kidogo, mimi pia nataka kukuhoji. Sawa? Wewe ni Mkristo.
Ndio mimi ni Mkristo.
Naomba nikuulize swali.
Utaniuliza
Naomba nikuulize swali katika ile neno kujithibitisha kwamba wewe nani?
Mkristo.
Mkristo, sawa? Ukristo ni dini?
Ukristo ni dini.
Andiko?
Andiko.
Naam.
Utanipea dakika ngapi nikujibu?
Kwani andiko linataka dakika? Si unasema tu.
Si ndio? Si ni swali umeniuliza. Sikia. Wewe kwa mwalimu
Ukiwa unataka kuniwekea masharti katika ufundi, mimi nakwambia hapa hii ni madrasa.
ndio
Na mimi ndio mudiri hapa. Nimekuuliza swali, jibu. Kama huna jawabu, jitoa toka katika Ukristo, njoo kwenye Uislamu.
nakuuliza utanipea dakika ngapi nikujibu?
Hebu niulize mimi wapi Uislamu dini? Uone kama nitachukua dakika nyingi.
Ya, yote najua ni
Oh, wajua sasa wewe na toa andiko Ukristo ni dini.
oka. Kwanza tuanze 14 Yohana mstari wa 6.
Ikisema Ukristo ni dini.
Ndio unabatizwa.
Ukisema Ukristo ni dini, sawa?
Utabatizwa.
Haya, mpe asome.
Ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Subutu, hakuna andiko kama hilo kwa
We utanyongwa ko. Haya, 16 ngapi? 14:6.
14:6.
Inasema Yohana 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. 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 Mpe.
Hapo sasa
Wapi Ukristo dini?
Sasa wewe ukiwa mwalimu ningeomba unipe muda. Ngoja kidogo.
Hilo andiko linafaa liseme Ukristo ni dini ya Mungu, lakini halikusema.
Wale
Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sawa?
Dini maana yake ni nini?
Ngoje, maana yake nini? Alikuwa anamaanisha Yesu alale tumkanyage ndio tufike kwa Mungu, ama alikuwa anamaanisha nini?
Okay, wewe kama mwalimu nakuuliza hivi.
Naomba ujibu ile swali mwanzo.
Hiyo ndio naiweka hivyo ikiwa hivyo, kwanza tuelewane nijue naongea na nani. Kama na mtu ambaye kana dini PhD, kama ni degree, kama ni mtu amefika tu level ya ordinary. Kwa hivyo ndio tulia, tulia.
Nimeomba andiko katika Biblia, Ukristo ni dini. Hilo ndio andiko ambalo nimeomba.
Biblia haiwezi andika vile unataka.
Kama hakuna sema hakuna, usione haya.
Hakuna andiko imeandikwa vile unataka. Nijibu, nimejibu.
Venye nataka hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Sasa unafanya nini huko kama Ukristo si dini?
Ngoja basi nikujibu.
Sikiza, sikiza, ama sikiza, soma sikia Qur'an 3:19, mpe mwanzo, sikia. Hiyo ndio dini iliyo sawa kabisa.
Inasema bila shaka, bila shaka dini
Ndio, bila shaka hakuna wasiwasi kabisa.
3:16 3:19.
19. Ndio.
Hata hapo na mimi anaisoma tu.
Hey.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo hakuna shaka, Qur'ani imeweka wazi. Kumbe hakuna andiko katika Biblia kwamba Ukristo ni dini. Unafanya nini kwa Ukristo? Mpe.
Mwalimu, ningeomba tutumie heshima, nipe muda wa dakika 5 niongee pia nataka kuongea, nikujibu.
Nipo.
Labda hapa kuna Waislamu wameingia kwa Uislamu, watu wameingia kwa Uislamu.
Hapa sio sehemu ya dibeti.
Sio
Hii sio sehemu ya dibeti. Hii ni sehemu ya mimi nimefundisha swali, mwanafunzi kama hajaelewa aniulize.
debate. Basi
Kama hajaelewa aniulize nimjibu.
hii aya umetoa, sikia imesema hivi: bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nani anasema hapo?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu anasema.
Ndio.
Anajijua yeye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kama ni yeye anasema, ngoja mwalimu, ngoja.
Wewe Mungu wako hajijui. Mungu wako hajijui.
Ngoja kidogo.
Mungu wako hajijui kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu.
Mimi mwalimu niko na elimu yangu inatosha.
Wewe una Mungu ama hauna?
Niko na Mungu.
Anajijua.
Anajijua.
Na wangu pia anafanyaje?
Sasa haya.
Jibu swali. Mungu wangu naye anafanyaje?
Huyu hajijui, sio yeye anaongea.
Ampe.
Sio yeye.
Tuambie nani? Mwanzo mpe. Nani anaongea hapo?
Kama ni yeye anasema, akasema hivi, ngoja mwalimu, mimi naongea na unaongea, tunabishana kama watu wa hapo.
Ngoje.
Hata hatuelewani. Nipe dakika moja naongea, ukisikia nimesema vibaya unirekebishe. Hii aya imesema bila shaka dini kwa mabano ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kama ni yeye akisema bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu. Hapo nikisema ni yeye ameongea. Sasa sio yeye ameongea.
Ameongea ni nani?
Nikwambie 7, wacha nikwambie nani ameongea. 7:16. 7:16 Korani. Usijue nani anaongea hapo.
Mpe asome hapo.
7:16.
Haya.
Wacha nisomee haraka haraka. Hapo. 7:16 Korani.
Naam.
Sikia Korani vile sema. Sio 7:16.
Sasa unaona matatizo hayo.
Wacha nirekebishe.
Hayo ndio matatizo hayo.
Ngoja mwalimu.
Wewe umekosa andiko Kristo ni dini.
Nakupatia.
Nimekupa andiko Uislamu ni dini. Bado wewe uamue unaingia kwa dini au unabakia ukiwa hauna dini.
Korani Surah Yunus 104 ndio natafuta, sorry. Samahani, mimi mwanadamu naweza kosea. 104 Surah Yunus. Mimi mwanadamu naweza kosea kidogo, lakini hiyo aya ni kweli. Sikia aya hapa. Hapa ni mtume sasa anasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu. Dini ya nani hiyo? Sikia mwalimu.
Soma andiko.
Narudia tena. Nasema Korani.
Ndio.
Sema enyi watu, ikiwa mnayo shaka katika dini yangu,
Kabla tuulizane, huwa anasema sema ni nani?
nabii aseme. Tutajua tukimalizia.
Hatuendi hivyo. Anayeambiwa sema ni nani?
Mwalimu hapa
Huwa anayeambia sema ni nani?
mahali ambaye aseme.
Anaambiwa ni nani?
Anaambiwa na Mungu.
Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya nani?
Tutajua tukija
Rudia aya.
sema.
Nani anasema?
Okay, twende vile unataka.
Nani anamwambia Muhammad aseme?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya nani?
Endelea tu kusema, sija kupiga for the eye of argument.
Kwa hiyo kwa hayo maneno yanazungumza hapo ni ya nani?
Imechanganyikana ya Muhammad na ya Mungu kwa maoni yangu.
Wewe.
Ngoja tulia, hiyo yasi nimeitoa. Hapa labda kuna watu bila kujifahamu. Sikia haya vizuri, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnao shaka katika dini yangu, basi dini ya nani hiyo? Nani amesema dini yangu? Ni Mwenyezi Mungu ama ni Muhammad?
Wewe unajua ni nani?
Tuendelee. Ehe. Katika dini yangu basi mimi siwaabudu wanao basi mimi siwaabudu mnaoabudu. Nasikia?
Ndio.
Kwa hiyo mwenye amesema hivyo ni nani? Anaabudu hapa?
Ampe isome mwalimu wangu vizuri.
Okay, wacha sema vizuri. Yeye atasema kweli.
Wacha tukufundishe sasa.
Hapa inasema mwalimu, huyo anajifurukuta bana.
Ndio.
Sema enyi watu,
Ndio. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, sema Enyi watu,
Ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu.
ikiwa nyinyi mna shaka katika dini yangu, anauliza dini hii ya nani? Muhammad ni yake, mimi ni yangu, inatoka kwa Allah. Sijui tunafahamiana. Yeye mwenyewe amekuja, mimi dini yangu Ukristo. Kumbe Ukristo unatokana na wewe. Hebu mpe. Ulipokuja umejitambulisha kama dini gani? Ulipokuja umejitambulisha kama ni wa dini gani? Jibu swali, zungumza na mimi. Msomaji, hebu mwache. Ulipokuja umejitambulisha ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ukasema dini yako ni?
Ukristo.
Kwa hivyo wewe Ukristo ni dini yako.
Sasa
Kwa hivyo Ukristo sio dini ya Mungu.
ngoja kidogo.
Subiri. Kwa hivyo Ukristo sio dini ya nani?
Ngoja, hii umeikubali umekataa.
Kwa hivyo Ukristo sio dini ya nani?
Na kuuliza.
Kwa hiyo jibu swali. Kwa hivyo Ukristo sio dini ya nani?
Sasa
Hatutoki hapo, mimi nakuangalia tu.
unataka niseme aje?
Hapo sitaki useme, nataka useme vile unavyoitakidi. Umesema Uislamu, Ukristo ni dini yako, si ndio? Dini yako ni gani?
Dini unajua maana yake?
Dini yako gani?
Mimi ni Mkristo na wewe ukasema ni Muislamu.
Dini yako ni Ukristo, sawa? Kwa hivyo Ukristo sio dini ya nani?
Mimi ni Mkristo, sio yangu yote.
Nimekuuliza Ukristo dini ya nani, ukasema ni yako, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo Ukristo sio dini ya nani? Unaona? Waislamu takbir. Takbir. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Hivyo ndio inavyokuwa. Haki ikija batili inatoweka. Anataka kuitumia aya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema dini yangu, ina maana itakuwa inatokana na yeye na haitokani na Mungu. Sivyo, mimi nimesema Uislamu ni dini yangu. Inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha Uislamu ambao yeye mwenyewe ni Muislamu, ni dini yake iliyotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Analazimisha iwe dini hiyo inatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad, iwe ni yake yeye. Inna lillahi, inna lillahi. Haya ndio matatizo ndugu zangu katika imani. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Peana maiki hapa, peana maiki hapa. Waislamu wote tujuane. Nyosha mkono. Sura 12 mwalimu.
Inasema aya ngapi?
Naam. Anasema ya kwanza 100.
Inasema mwalimu aya 100. Inasema hivi
Ndio.
sura nini, aya 20.
Aya 20.
Nasema aya 20. Sawa, acha nimsomee hapa hivi. Inasema mwalimu 12 aya 20 Suratul Yusuf.
Naam. Ndio.
Nianze 19. Sawa. Ukafika msafara,
Ana baridi ya bisi huyo. Endelea.
inasema hivi, ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake.
Naam. Ndio. Faadla dalwa.
Inasema kupanda ndoo ile akamwona mtoto.
Naam. Ndio.
Alisema, furaha njema,
Ya bushra hadha ghulam.
huyu hapa kijana mwanamume.
Naam.
Nao yeye na wenzio waliokuwa kisimani hapo wakamficha kwa wale wasafiri wenzao, wakasema kuwa kijana huyo ni bidhaa walionunua, na Mwenyezi Mungu akijua waliokuwa wakiyafanya.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Wakaenda naye Misri. Mpaka hapo 20 nasema mwalimu, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Naam. Naam.
Sasa hapa naona kuna kijana amepatikana na anaitwa Yusufu, na amepatikana na watu kwa kisima na wamemchukua wameenda kumuuza.
Ndio. Naam.
Sasa ningependa kusomewa maelezo yake.
19 hadi 20 anasema nimsomee maelezo.
Haya, msomee.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Naam.
Halafu Wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Haya.
Sasa ningependa kufahamu hili ya kwamba katika maelezo haya tunaambiwa kwamba kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
No. No. No.
Sasa mimi ningependa unifahamishe huyu, na sitaki kuuliza ni nani aliyeuzwa hapa, kwa sababu hii ni sura ya Yusuf. Kwa hivyo huyu ni Yusuf aliuzwa, na Yusuf alikuwa mtoto wa Yakobo na aliuzwa, tunaambiwa miaka 4000 ndio Muhammad anakuja na Uislamu.
Ndio. Ndio.
Ningependa kujua mwandishi huyu anasema ni ukweli Uislamu ulikuja na Muhammad miaka 4000 baada ya kuuzwa Yusufu, au huyu mtu anasema uongo?
Ustadhi Ismail Wachira. Acha nikupe profesa. Sawa? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yusufu, rudia swali lako.
Naam, nauliza hivi,
Nyosha maneno.
unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kweli?
Sasa huyu ni Yusufu aliuzwa, mwana wa Yakobo, na tunaambiwa baada ya Yusufu kuuzwa, ukihesabu unapata miaka 4000 ndio dini ya Uislamu ikaja.
Aha. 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 Ndio. Aha.
Swali nauliza, huyu ustadhi ambaye anatuambia kwamba kuuzana kulikuweko miaka 4000 kabla ya kuja Uislamu, dini aliyekuja nayo Muhammad, huyu ustadhi anafundisha ukweli?
Eh. Eh. Eh.
Uislamu ulikuja na Muhammad miaka 4000 baada ya Yusufu, au ustadhi huyu anatufundisha uongo?
Kweli?
Kwa hivyo Uislamu ulikuja
Eh?
Yusufu akiwa, Uislamu haikuwepo.
Ah, unaona sasa?
Na nimeona hiyo.
Unaona matatizo yako. Kuja na kitu ndo kuanzisha.
Kuja na kitu.
Eh.
Sasa ndio ningependa kujua, mimi nimekuuliza wewe, kuja na kitu.
Uliwahi kusoma topic inaitwa frames of reference ukiwa shule au college?
Let us talk about this.
Ndio nimekuuliza swali.
Let us not go to college ama wapi.
Na nataka tuambiane hapa kulingana na misingi ya kielimu. Sawa?
Aha.
Aya hiyo imezungumza ikatumia lugha dini aliyofanya nini?
Dini ya Kiislamu inasema dini ya Kiislamu aliyekuja nayo nani?
Aliyokuja, aliyo
Muhammad. Kwa hivyo nani alikuja na Uislamu?
sawa. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Muhammad kaja nayo, lakini yeye sio wa kwanza kuja nayo, mpe huyo.
Sio wa kwanza.
Sio wa kwanza kuja nayo. Kunaye yule aliyekuja wa kwanza kabisa.
Wanasema hapo walisingizia ni Uislamu, yani bimaana ilikuwa hapo wakasingizia.
3:19.
Haya, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo?
Inasema mwalimu, nimalizie 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ndiyo? Eh. Ehe. Tulia hapo hapo. Nenda 2:213 sasa.
2:213
Lugha ndio inakutatizeni. Hata yule aliyekaa pale ni matatizo ya lugha tu. Unajua mimi nashukuru pia ndugu zangu hawa nimeinukia nao kule Mombasa. Mimi ni mtu wa Central, kwetu ni Kirinyaga na Kandara pia. Mzee wangu anatoka Murang'a, mama yangu anatoka pale Kirinyaga. Lakini ukicheza vibaya na lugha ya Kiswahili nitakunyoosha mpaka watu wakushangae.
inasema mwalimu,
Nitakunyoosha mpaka utafute tundu ya kuingia. Kwa sababu hapa kuna kamusi na encyclopedia ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza usiulize. Nitakunyoosha mpaka miwani uitupe huko. Waislamu takbir.
Allah
Amsikilizeni huyo akiaibika leo.
inasema 2
Leo Yusufu nakuzalisha, ima utakoma kuja kusumbua usilimu, ama utakaa nyumbani umsaidie mkeo kuosha vyombo. Wewe hujanijua mimi. Endelea.
anasema
2:213.
huyo anasema ataosha tu vyombo huko aweze kuja.
Utaosha vyombo tena ukizipiga piga zile sufuria kwa furaha kabisa.
Haya, inasema mwalimu, watu wote walikuwa wa dini moja,
Ndiyo. Kumbe watu wote walikuwa wa dini moja, wote, watu wote. Na yeye pia ni mtu. Na watu waliokuja kabla yake yeye wote walikuwa dini yao ni moja
watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam.
ya haki. Endelea. Mpe Adam naye alikuja na nini?
Mwalimu, umeniambia utanidhalilisha na ukaniambia nitaenda kuosha vyombo. Hii aya inasema watu wote walikuwa wa dini moja Ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam.
Ndiyo.
Ukisoma mambo haya ambayo unasema katika mantiki ya Kiarabu hamna Adam number 1.
Wewe ya kwanza ulisoma Kiarabu.
Ngoja kwanza, ukweli uongo? Tufundishane ukweli. Katika mantiki ya Kiarabu Adam hamna.
Sasa sababu ya hiyo aya kuteremka unaijua?
Ngoja, ngoja, ukweli uongo?
Na kuuliza sababu ya hiyo mtu wa kwanza kuumbwa ni nani?
Wacha sababu. Wacha sababu. Katika hii Kiarabu niletee ile Qur'an nyingine, ile iko nayo.
Na kuuliza swali, nimekuuliza swali rahisi, very simple question.
Don't use what is in the scriptures to justify what is not there. Katika hii aya kwa Kiarabu hamna Adam. Ukweli uongo?
Ili
Ukweli uongo?
maelezo uliyoyasoma katika suratu Yusuf, sawa?
Ukweli uongo?
Haya, tuelewe.
Ngoja kwanza, katika hii aya hamna Adam.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Ukweli uongo? Nidhalilishe, nidhalilishe. Na ngoja unidhalilishe.
Maelezo uliyoyatoa uliyatoa Kiarabu.
Hapa kwa hii aya hamna neno Adam. Ukweli uongo?
Na mimi nakuuliza swali rahisi, nimekuuliza swali rahisi.
Ukweli uongo? Sema ndio la. Ukweli uongo?
Aya hiyo imesema watu wote walikuwa na nini?
Jambo la kwanza nimekuuliza, kwa hii aya hamna neno Adam. Ukweli uongo?
Aya hiyo unajua sababu ya kuteremka?
Iko na neno Adam? Nasema iko na Adam.
Nakuuliza
Nauliza wewe, neno Adam iko kwa hii aya?
aya hiyo, kwa mujibu wa aya hiyo sababu unajua iliteremka kivipi?
Wacha sababu nuzulu. Na mimi nakuuliza kwa hii aya ya Kiarabu kuna neno Adam?
Kwa hiyo unakanusha yule ustadhi wa kwanza ni mkweli na huyu wa pili, huyu wa kwanza ni mkweli na huyu wa pili.
Ngoja, kuna neno Adam kwa hii aya umesoma? Sasa tumesoma ya kwanza.
Nimekuuliza yule wa kwanza ni mkweli, yule wa kwanza ni mkweli na huyu wa pili.
Sema yes no. Sema yes no. Adam ndio Muislamu wa kwanza, si hapo? Kwa hii aya kuna Adam.
Ndio nimekwambia aya hii sababu yake aya hiyo kuteremka ilimkusudia Adam, na ikiwa aya imekuja Waislamu inapoteremka aya yoyote, wanapofundishwa kuhusiana na aya wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha.
I'm asking you a very simple question. Wacha sababu.
Sasa ulipoisoma sherehe ulimtegemea shehe, ukamtegemea ustadhi, akakupa wewe maelezo ya kwamba Uislamu kabla ya Mtume Muhammad kuja kulikuweko na slavery, na kwamba Uislamu kabla ya hapo, yani slavery ilikuweko kabla ya Uislamu kuja. Hoja yako ni kwamba kwa mujibu wa aya surati Yusuf unataka kutuambia Muhammad ndiye wa kwanza aliyekuja na Uislamu.
Umetoa hii aya. Kana nas aman wa ahad. Sasa hii kana ngoja kana nas watu wote, kana nas, wacha nikutafsirie. Kana nas umatan wa ahad.
Aman, hebu rudia, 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 rudia hiyo aya kwa lugha ya Kiarabu, rudia.
Ngoja kwanza. Ngoja nikwambie, ngoja tulia. Wacha kutupiga kifua.
Hivi nikuulize swali, Yusufu,
Wacha kutupiga kifua. Hapa inasema ngoja.
Yusufu, aya unayotoa suratu Yusufu, aya unayotoa wewe, ulitafsiri wewe kwa lugha ya Kikwenu au ulitegemea maelezo ya shekhe?
Sasa ni hii aya inasema watu wote walikuwa umma moja.
Sikatai, hata kama haya, I have no problem, sina shida, sina shida, sina shida.
Watu wote walikuwa umma moja. Hakuna mambo dini moja. Number 1. Ya pili, hakuna Adam.
Toa ile aya, toa aya yako, toa aya yako ya surati Yusuf, na kudhalilisha bado.
Na you are teaching. Umesema unanidhalilisha. Una hapa hakuna Adam na hakuna dini hapa.
Mpe huyo, toa ile aya surati Yusuf, toa ile aya surati Yusuf, aya mpe, aya mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Hapa ni umma. Hapa hakuna dini, hakuna Adam. Uongo. Twende ya pili. Twende ya pili.
Huyu jamaa, kitu cha kwanza, kitu cha kusubiri kidogo, katoa aya katika surati Yusuf.
Mwalimu.
Ile aya katika surati Yusuf haikutoa maelezo aliyoyachukua, alitegemea maelezo ya shekhe pale chini, si ndio kweli?
Ndio hivyo.
Mbona kuna double standards? Mbona uko kama mtu mnafiki mnafiki? Wewe umetoa aya unayotoa surati Yusuf ilizungumzia mtoto kwenye kisima, haikutaja habari ya slavery, haina Kiarabu, story ya slavery hamna hapo kabisa. Why did you have to go down kutafuta sherehe ya shekhe alafu utumie ile sherehe yake kuja kujaribu kuleta maelezo ambayo yatakwenda kinyume na aya kuonyesha kwamba Uislamu ulikuja kwanza kabisa ni Mtume Muhammad na kwamba slavery ilikuweko kabla ya Uislamu kuja. Hoja yako sio slavery, hoja yako sio utumwa, hoja yako ni kuonyesha kwamba Uislamu ni kitu kipya alichokuja nacho Mtume Muhammad. Unafiki wako tumekujua. Tulia, tulia kwanza.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Ni kweli eh?
Sasa ikiwa kweli, ikiwa si kweli, ikiwa si kweli,
Basi tumemaliza, mpe maiki. Tumemaliza, tumemaliza. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
ya nini? Ikiwa si kweli, ngoja, ngoja, ngoja.
Tumemaliza, tumekwisha maliza. Kwa hiyo ikiwa wewe Yusufu, tulia, Tulia kwanza nikusomeshe. Ikiwa wewe ambaye ni Mkristo, ambaye wewe sio mwenye kuiamini Qur'an, umekimbilia kwa shekhe maelezo yake ili kujaribu kuonyesha kwamba haya maelezo akili yako inavyokutuma Waislamu lazima wayafuate kulingana na kuwa huyu ni shekhe wao.
Nitajibu.
Ukikimbilia maelezo, mimi si ndio nina haki zaidi? Mimi nina haki zaidi kukimbilia maelezo ya shekhe.
Una haki. Una haki.
Kwa hiyo mimi ndio ninafaa kutegemewa zaidi kutumia maelezo ya shekhe, akiweka in brackets Muhammad, akiweka in brackets Adam, nina haki ya kutumia hata kama haikuandikwa, kwa sababu mimi ndio ninaokaa na mashehe, na mashehe wamerithi kutoka kwa Mtume. Sasa ikiwa wao mashehe wewe umewategemea kuleta ile sherehe ili kuleta hapa hadharani, kuleta maelezo ambayo yako kinyume na aya, sisi tunakurekebisha. Ukichukua maelezo, sisi tuna haki zaidi kuchukua maelezo na kuyaweka wazi. Ukitaka aya kwa aya, ile aya isomwe, alafu tuambie maelezo ya slavery na Uislamu kwamba ni mara ya kwanza ulikuja Mtume Muhammad, uliyapata wapi?
Tulia, usichemke kakangu. Tunafundishana. Ulisema nitarudi kuosha vyombo nyumbani kwangu. Niko tayari kwenda. Lakini sikiza, Uislamu, wewe umeelewa lugha ya Kiarabu zaidi. Uislamu ni lugha gani? Lugha gani?
Uislamu sio lugha, Uislamu ni dini.
Neno Islamu ni lugha ya wapi? Hakuna neno ambalo liko duniani halina lugha, halina haijatoka kwa lugha yoyote isipokuwa Tialala.
Sasa Yusufu, ngoja tuelewane kitu kimoja.
Isipokuwa Tialala. Islamu ni lugha gani?
Hebu tuelewane kitu kimoja kwanza. Kwanza hii umeelewa?
Hii nimeelewa.
Swala la kutumia maelezo ya shekhe, kama wewe una haki na mimi pia nina haki, ni sawa?
Sasa
Tufanye uadilifu, usiwe mtu ambaye unakuwa wewe yani unataka kunidhulumu wakati mimi ndo mwalimu wako. Wewe una haki ya kutumia maelezo ya shekhe, lakini mimi ambaye ndo mwenye Qur'ani ndio ninayekaa nayo, ndio naisoma kila siku, hutaki nitumie maelezo ya shekhe. Kwa nini?
wacha tuondokeshe maelezo. Mimi niwache maelezo na wewe uache nini?
Takbir!
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tumemaliza, mada imekwisha.
Ngoja tuache.
Mada imekwisha.
Haijaisha.
Hiyo imeisha.
Wacha nitumie aya.
Sasa mpe.
Wacha nitumie aya.
Haya, mpe huyo.
Wacha niwache maelezo na wewe uache maelezo.
Mpe huyo. Mpe huyo sasa.
Niende kwa aya. Umeogopa?
Mpe huyo sasa.
Umeogopa tena? Wewe unaenda kuosha vyombo.
Hatujaogopa. Mpe huyo sasa nieleze kitu.
Unadhalilika wewe.
Ampe nieleze.
Wacha niulize swali sasa. Unaenda kuosha vyombo.
Hilo ni swali lingine. Hilo ni swali lingine kwa sababu uchokora uliopitia umezikwa.
Umeogopa, umeogopa. Umeogopa tena? Umeogopa.
Sasa uogopa na nani wewe?
Wacha niulize swali.
Sasa tungoje, regesha maiki kwanza tuweke vitu level.
Ngoja niulize swali. Enda osha vyombo basi.
Regesha maiki alafu nitakupatia.
Ngoja.
Utapewa.
Ama enda osha vyombo. Nasema naenda na wewe ndio unakimbia Korani.
Utapewa maiki. Waislamu, subiri.
Unakimbia Korani.
Subiri.
Unakimbia Korani.
Chukua maiki.
Easily.
Chukua maiki.
Unakimbia Korani.
Ngoja kidogo.
Sasa
Waislamu, ameaibika hajaaibika huyu?
kuaibika wapi?
Yaani umedhalilika leo ukachukue vyombo na Super Bright ukaoshe.
Ustadi wangu wewe.
Eti wewe subiri, ngoja niwaeleze kwanza wanaosikiliza. Unafiki unaokuja hapa nao usiulete mbele yangu kabisa.
Sura leta mic.
Nilikwambia nitakunyoosha. Eti mimi siruhusiwi kutumia maelezo ya shekhe kwamba aya kwa lugha ya Kiarabu haikumtaja Adam.
Wacha niwache maelezo.
Hivi yule aliyetafsiri ya Qur'ani akaweka kwa lugha ya Kiswahili kisha akafafanua hivyo, kuna Muislamu mmoja aliyewahi kupinga kwamba ile haijamkusudia Adam? Yupo Muislamu anapinga? Yaani Waislamu wote wana akili, wewe na miwani yako ndio una akili.
Leta hiyo Korani nyingine.
Wewe usiletee akili za Piriton sisi.
Leta hiyo Korani nyingine.
Usiletee akili za Piriton za kusinzia. Waislamu wote hawajapinga hayo maelezo. Wewe umekuja Yusufu mnafiki unatuambia eti kwamba hii haina maelezo, maelezo haya kwenye aya ya Kiarabu hakuna ushahidi kwamba ni Adamu, hakuna. Unataka sisi tukupe ushahidi? Sisi ndio tukupe ushahidi na ndio wenye ushahidi. Unataka ushahidi upi zaidi ya ushahidi huo wa shekhe? Wewe unataka maelezo kwa nani zaidi ya shekhe wa Kiislamu? Unataka nani akufafanulie zaidi ya shekhe wa Kiislamu?
Hii leta hiyo ingine.
Wewe ufe wapi wewe?
Soma hii.
Wewe wacha mambo yako.
Soma hiyo ingine uone kama hiyo.
Wacha mambo yako. Alafu nikufundishe lugha. Kuja na kitu sio kuanzisha. Adam pia alikuja nayo. Japokuwa unapinga hilo, ulitoa maelezo na mimi pia nina haki ya kutoa maelezo. Tena yapo ndani ya aya, sio kwenye sherehe.
Kwa mkali kiasi gani?
Unaona? Yangu yako kwenye aya. Wewe umekimbilia kwenye sherehe, mimi niko kwenye aya. Imetaja aliyokuja nayo Nabii Adam, sio kwenye sherehe. Ndani ya aya, kwenye aya, translation ya aya imetaja Adam. Kwa hivyo kama nina haki ya kutumia maelezo hayo, Adam anaingia hapo, na Adam alikuja nayo kama naye Muhammad alivyokuja nayo baadaye. Kwa hiyo amekuja Adam, akaja nayo Ibrahimu, akaja nayo Nuhu, akaja nayo Muhammad, na nikienda Kirinyaga pia nitakwenda nayo. Takbiri Waislamu. Alafu wewe ukisema kwamba ndio wa kwanza, mimi nakushangaa. Ndio maana nikakuuliza umesoma somo linaitwa frames of reference.
Seems as if you don't know anything about this thing. Hujui. Tulia kwanza. Tulia kwanza nikusomeshe nikuingize chuoni. Frames of reference. Ngoja nikusomeshe. Siku nyingine usijaribu kuja na hili swali. Subiri. Subiri kwanza. Msomaji wangu kwa sababu ni mtu wa fujo. Hivi rais wa kwanza wa Kenya ni nani?
Rais wa kwanza ni Jomo Kenyatta.
Mke wake alikuwa anaitwa First.
Huyo ni first lady ambaye ni Mama Ngina.
Sawa. Rais wa pili wa Kenya?
Huyo naye akawa Mzee Moi.
Haya, mke wake naye ataitwa second lady ama first lady?
Huyo ni second lady.
Eh?
Huyo ni second lady.
Atakuwa second lady.
Sorry, huyo ni first lady wa hiyo wakati.
Kwa nini second president first lady? Third president Kibaki first lady. Fourth president Uhuru first lady. Why first?
Mimi nimesahau mwalimu,
First. Kwa nini first kila wakati? Kwa hiyo Muhammad wa kwanza wakati wake.
inafaa nizile
Ndio nikakuuliza kitu kinaitwa frames of reference. You don't know, na pia inaonekana ulikotoka watu hawajui, na umekuja hapo hujielewi. Mimi hata sina haja ya kubishana na wewe. Nenda kaoshe vyombo tu rafiki yangu.
mwalimu
Lakini kabla mimi sijarudisha maiki kwa mwenyekiti, aulize swali lingine la pili.
hilo janulizo,
Frame of unaangalia haswa frame of reference ni wapi? Ukiangalia Uhuru anakuwa ni rais wa ngapi? Wanne.
lakini ana first lady.
Wanne, subiri kidogo. Wanne, frame of reference ni kuanzia independent. Inaangaliwa kule tangu ilipatikana uhuru. Babake huko ndio anakuwa wanne, anakuwa Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru. Lakini kwa first lady frame of reference ni ile siku anaapishwa mumewe, ndo anaangaliwa yeye ndo mwanamke wa kwanza. Si unaeleweka vizuri? Ndio maana akisha muda wake ukisha expire, hata kama ni miaka 5, akiingia rais mpya, mke wake pia atakuwa first lady, hawezi kuwa second lady. Sasa sasa hii huyo mama Rachel Ruto anaitwa nani? First lady. Ruto rais wangapi wa Kenya? Watano. Mbona sio fifth lady? Nenda kamuulize mchungaji wako kwa nini, kabla ya kuja kuhoji hapa. Nenda kamuulize mchungaji wako, mbona mama yetu anakuwa mpaka leo ni first lady, kwa nini? It's all about frames of reference. Na wewe na Wakristo wenzio hamjui, na kama unajua njoo uje usomeshe hilo somo hapo. Wako
Sasa mwalimu Yusufu anaelewa, ila tu ni ubishi.
aubishi wake atakwenda kuoshea vyombo huko, asiletee hapo
Anajua hizi aya vizuri.
2 aya yake ni 40.
tena. Jana kauliza swali huyu, nilikuwa nataka nimnyooshe, ni yeye kuhusu Mtume Muhammad, kuhusu mambo ya nyumba ya Kaaba, ni yeye huyu Yusufu.
Yeah. Tulia.
Bahati yako kunipata yeye, ningekuoshesha vyombo tangu jana, tena na ndifu ya nazi ile.
Inasema.
Eti Mwenyezi Mungu sijui kule anazuia ibada ya masanamu. Hiyo ni nyumba yake, lazima isafishwe. Hawezi kubomoa nyumba yake, ruhusu ibomolewe kwa sababu kuna ushirikina, alafu waelekezo watu wakaabudu masanamu. Hujui kama Kristo ni kuabudu masanamu wewe? Nyumba ikichafuka inasafishwa, inavunjwa. Inasafishwa. Nenda 22:26. Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, itakase nyumba yangu, toa shiriki zote. Hivi leo kuna wasanamu Maka? Hakuna. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa hakuna na mwisho hakuna. Ndio maana Allah amekataa Abraha na jeshi lake la ndovu wasivunje, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wa siku atakuja mtume, ataitakasa, itakuwa safi. Ndio maana akakataa isivunjwe. Makanisa paka leo watu wanapiga ngoma na mwabudu Yesu. Wewe mwenyewe unafikiri Mwenyezi Mungu atakubali watu wakaingia makanisani? Bora wabakie huko huko kwenye haya masanamu, lakini atakuja kuondolewa, ibada ya sawa itaendelea. Wewe mwenyewe ukinyoa na mtoto unakata nyama, si unaosha? Wewe vipi? Swali lake huyo. Tushakuweka sawa hapo. Jana na leo tumekupiga double na ndude. Double na ndude. Wewe tumeweka mpira, kuna jiwe tukapiga zote zikaingia goal. Wewe upe mic ya nini? Tushamalizana na wewe. Unataka sherehe ya shehe, tunakupiga maelezo ya shehe na wewe uyataki. Wewe ukikimbilia huku unakimbilia maelezo ya shehe.
Aya inasema ustadhi wangu 40 22 40 inasema
Inasemaje? Ndio. Mtoto wa bishop jiandae.
wale ambao walilazimishwa kutoka majumbani mwao si kwa lolote isipokuwa ni kwa kuwa wamesilimu na wamesema Mola wetu ni Allah mtukufu peke yake, na lau si mpango waliouweka Allah mtukufu wa kuondoa maonevu ambayo kwayo
Ehe. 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 Ndio. Ndio.
wananufaika watu wa dini zote zilizoteremshwa na kurudisha ubatilifu kwa kuruhusu kupigana Haki ingeshindwa katika kila umma, ardhi ingeharibiwa, sehemu za ibada zingevunjwa, kama masinagogi ya watawa, makanisa ya Wanaswara, majumba ya ibada ya Mayahudi na misikiti ya Waislamu ambayo wanaswali ndani yake na wanamtaja Allah mtukufu humo kwa wingi.
Ehe.
Naye mwenye kufanya bidii kuitetea dini ya Allah mtukufu, basi Allah mtukufu atamnusuru juu ya adui yake. Hakika Allah mtukufu ni mwenye nguvu, asiyeshindwa, ni mshindi asiyefikwa. Amewatendesha nguvu viumbe na amezishika paa za nyuso zao.
Aya, mpe mike. Hoja yako nini rafiki yangu?
Mwalimu, ningependa kufahamu hili kwa sababu huwa mkisoma Biblia anaipata ya kwamba Luka 4:16 inasema hivi, kama desturi yake aliingia sinagogi.
Aha. Ndio.
Na tukienda nyuma ya Biblia tunapata ya kwamba imetafsiriwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, na tukaambia ya kwamba msikiti wa Wayahudi ina maana yake hata ukienda Western utapata msikiti wa Waluya, na kawa ikamaanisha ya kwamba anayeingia katika ile sinagogi ni Muislamu.
Ndio. Ndio. Aha.
Sasa saa hii hapa Qur'ani inaniambia hivi, sehemu za ibada zingevunjwa kama masinagogi ya watawa.
Aha. Eh. Aha. Ndio.
Ningependa kufahamu hao watawa ni akina nani?
Eh. Aha.
Haya, makanisa ya Wanaswara, majumba ya ibada ya Mayahudi na mizikiti ya Waislamu.
Eh. Eh. Aha. Eh.
Sasa ningependa kujua kuna masinagogi hapa ya watawa na kuna mizikiti ya Waislamu, na tumeenda tumepata haya maneno ambaye sinagogi maana yake ni mzikiti, lakini iko katika sentensi moja na iko na maana moja.
Ndio. Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
Ningependa unitofautishie.
Sasa walioandika kwamba masinagogi ni misikiti ni sisi Waislamu watu wa Biblia.
Ni watu wa Biblia wameandika haya.
Very good. Kwa hiyo problem ni yetu ama problem ya waliokutafsiria?
No, iwe problem ni yetu, mimi sijakataa.
Basi kwisha, mimi nimemaliza.
Haya, ngoja ngoja mwalimu kidogo, ngoja kidogo mwalimu.
Acha nikupe mwalimu. Acha nikupe, tulia. Tulia nikupe mwalimu. Tulia nikupe mwalimu. Shida ni yenu. Problem iko na translators wenu. So the Muslims took advantage of the whole situation. Waislamu walivyoona kwamba mmetengeneza mazingira ya kuingia kwenye kisima, wao wakajiondoa, mkaingia kwenye kisima. Kwa hivyo matatizo yako kwenu, si hatuna shida. Hatuna shida. Kwa hivyo nyinyi mwende kwanza mkareke. Ndio maana nikasema tatizo iko kwenye translation zenu. Nyinyi ndio mna matatizo. Sasa mmeona kwamba translation, hata Uislamu unakuja kujaribu kuweka distinction baina ya hizo nyumba za ibada ili kuwaweka watu sawa. Lakini kwa sababu nyinyi vichwa vyenu, ufahamu wenu umefinyika na waliowatafsiria walikuwa na malengo mabaya, ndio maana mnajikuta mnapata wakati mgumu kwenye meza za maswali, kwa sababu ukija kama hauna maandalizi, wengi katika nyinyi mnaangushwa kwa hoja hiyo kwamba misikiti ni nyumba za ibada za Waislamu. Hatukatai kwamba mnao masinagogi ya Wayahudi, lakini hatukatai kwamba hao Wayahudi pia zamani kabla ya hapo walikuwa wakifuata Uislamu. Kweli uongo? Ni kweli walikuwa wakifuata Uislamu, kwa sababu Uislamu, the general term Islam ni submission to the will of your creator, ni kumkubali Mwenyezi Mungu. Ila tu ule Uislamu waliletewa wao kikabila kabila, kwa sababu walijulikana ni wagumu wa kukubali mambo ya Mungu. Ukienda katika Ezekiel 3:4 utayapata hayo. Mwenyezi Mungu anamwambia kama ningekutuma kwa hao wengine wasiokuwa na Israeli wangekuamini, lakini nakutuma wewe, watu mtoto wao mwenye lugha yao, ili wakikataa nikawatia motoni. Kwa hiyo wale walikuwa na ukaidi wao wale Mayahudi, lakini walikuwa wanatakiwa wafuate Uislamu. Kwa hiyo basi subiri kwanza, subiri kidogo.
Mwalimu
Hebu isome Ezekiel 3:4.
Ezekieli
Nataka nikusomeshe kitu alafu nimpe mwalimu hapa akusomeshe.
hawajui aya 9 wanavuliwa.
Problem iko kwenu. Sisi tukiona kwamba imekaa vizuri tunaitumia tu. Hajawahi kuwanusuru msiingie motoni.
Ezekieli ngapi mwalimu?
Ezekiel 3:4. Anacheka yule. Kakutana na vichwa vibaya. Utakoma safari.
3:4 nasema mwalimu, akaniambia, mwanadamu, haya
Ndio. Ehe. Mwanadamu. Wewe.
wende wana wa Israeli
Sikiliza maneno haya.
ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni.
Ehe. Unaona, haujatumwa kwa watu wa foreign language. Mimi nashangaa tu injili imefikaje fikaje huku Kenya mpaka Isili watu wanahubiri injili. Sielewi. Maneno mageni, hata Yesu ukimwambia terere hawezi kukuelewa. Hawezi. He will never understand you.
Leo unasikia watu wanasoma kabisa, ngai wako ni mnene, ngai wako ni mnene. Sasa haya hata Yesu akija kusema hawa ndio wanasema nini hivi? Ndio wanaongea nini hivi? Hata akija akisikia mnamuita Yesu pia atashangaa. Hivi jamani, huyo Omar akienda USA, hii jina lake linabadilishwa, inaitwa Omar. Inabadilishwa. Do you have to change the name of somebody?
Sawa.
Majina yanatranslatiwa kweli? That is why Ahmed Deedat alisema these people wana J madness. Kuna vitu tutakuja kuvizungumza, hawa hawatakuja kwenye mihadhara, itabidi wakaita wasomi wao. Yusufu wanamwita Joseph, Yeshua Joshua. Why do you have to change the names? Jina halibadiliki. Translation, hakuna translation ya jina, hakuna. Hivi jamani, George Bush huku kwetu tunamwita George Mwitu, tunamwita George Mwitu, maanake Bush ni mwitu, si ni msitu. Ni sawa kumwita George Mwitu? Inawezekana ukamwita George Mwitu? Haiwezekani. Wewe utashikwa. At the president of Kenya George Mwitu. Ah! Sasa Yesu Kenya ameitwa Yesu. Kule kwao hawajui hiyo Yesu. Wanajua hiyo Yesu ni kitu kingine ambayo hata hatujui nini. Lugha ina matatizo. Problem yenu kubwa ni lugha. Kuna gap, you have to bridge the gap between ile language, original language and what you're using now.
Mwalimu.
Soma hiyo 3 Ezekieli.
Haya.
Mumeandika wenyewe hapo. Wewe tukitumia kuna makosa gani?
9. Akaniambia
Umenipa kiboko na kutandika nacho, tuendelea.
mwanadamu,
Ndio.
haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama kwa lugha ngumu, bali
Endelea. Lugha ngumu hawezi kuelewa. Umwambie somera ndo nini? Hawezi kuelewa. Endelea.
kwa nyumba ya Israeli.
Nyumba ya Israeli peke yake. Na Israeli ziko 12 tribes, ni watoto wa Nabii Yakub, wametajwa katika Ufunuo kule. Unaona? Endelea. Sikiliza, tulia, achana na huyo. Achana na huyo, atakusumbua hapa. Hatutaweza kumuelewesha huyu rafiki yetu vizuri hapa. Endelea.
Naam, endelea ikisema wala kwa lugha ngumu,
Wala ukutuma kwa lugha ngumu.
ila kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni.
Nyumba ya Israeli peke yake. Watu wa kabila nyingi Kenya. Kenya kuna kabila ngapi? Ziko ngapi? 46. 46 minus 12 ni ngapi? Hesabu ya haraka haraka. 34. Zile kazi aliyopewa Yesu, amepewa kazi ya kabila 12, wamemuongezea zingine 34 plus za Nigeria sijui ni ngapi, plus sijui za wapi nyingine. Yaani Yesu kaekewa mzigo, mwenyewe anasema mzigo wangu ni mwepesi, mbona mnaniongezea mizigo? Yaani hapo hapo ndo makanga, hapo hapo ndo dereva, hapo hapo ndo traffic, hapo hapo ndo kanjo, hapo hapo kazi hiyo mimi siwezi.
Ndivyo wanavyoua hivi.
Kabila zingine 30 na mmembandika Yesu, kila mmoja asema Yesu ni wake, tena kwa lugha yake. Legio Maria ni wao, wale wengine ni wao, wale wengine ni wao. Yesu hawahusu. Endelea.
Endelea kusema na lugha ngumu ambao huwezi kufahamu.
Na lugha ngumu. Huwezi kufahamu maneno yao.
Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao.
Bila shaka yeye Mwenyezi Mungu asema anajua kama hao wangetumwa kwa watu hao ambao sio na Israeli. Inshallah tutamaliza inshallah kesho. Kesho uje hapa na sufuria zako kabisa kabisa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.